Wallahi Waislamu, mtu yoyote akitaka afanikiwe mambo yake, awashike ndugu zake, akae nao karibu, asiwakate. Ni kweli, ukweli usiopingika, mara nyingine ndugu hawabebeki, wana maudhi, unawasaidia wanakusema, lakini ndugu yangu, fanya muwasala, itisalati, wasiliana nao hata yuko wapi, japo kwa simu tu. Haya, vipi huko wazima? Angalau uweke tamaduni, watu wajue katika koo yako lazima kila mmoja umuulize salamu. Jitoe sana katika mambo ya ndugu. Kuna maziko, kuna harusi, kuna michango, kuwa mstari wa mbele. Na shetani asikufitinisheni watu wa tumbo moja mkakinzana, kwa sababu mnapogombana mnalaaniwa na umaskini unafunguka baada ya watu kukatana. Lakini pepo iko wazi, pepo ya dunia na pepo ya akhera, kwa yule mtu ambaye atakaa vizuri na ndugu zake. Hebu fikiria hapo ulipo, huna ndugu uliogombana naye, dada yako hujagombana naye. Mara nyingine si ndugu, tunagombana na wazazi wa kutuzaa kabisa. Kwa hiyo afdalu sadaka, sadaka bora, ala dhi qarabatin, ianze kwa ndugu zako Waislamu. Si tunasaidia sana majamaa, lakini ndugu wako hoi taabani. Ukiambia yule ndugu wa tajiri fulani, huwezi kuamini, yule mdogo wake hasa, lakini hamsaidia, anasaidia tu jamaa. Kisha baadaye unatafuta mashangingi wanawake, unatembea nao, unawanunulia magari, unawahonga, unawapa kila kitu, wao wanakula vizuri, tena mkali wewe na mashangingi hao. Baadaye wamekupa ukimwi, uko hoi taabani, kisha unarudi tena kwa ndugu. Hawa ndugu wanapata mitihani mikubwa sana. Lakini Uislamu haujaja hivyo. Nakumbuka Sayyidina Rasulullah kile kipindi alipomuona baghtatan Jibril pale Jabal Nur pale Maka, alipotaka akaambiwa iqra, soma, aliogopa sana Mtume. Alivyoachiwa alikimbia mpaka nyumbani kwa mkewe Khadija. Khadija akamwambia, inna Allaha la yukhzika abadan aslan abadan, Mungu hakukhizishi, Mungu hakudhalilishi Muhammad, Mungu hawezi kukutesa, na hapo kuna kheri. Anauliza, kwa nini nisiteswe na wakati naona mambo makubwa? Akaambia, unajua kwa nini Mungu hakutesi? Hakumwambia kwa sababu wewe unasali sana, unafunga. Alimtajia mambo haya, tizama, liannaka, ndio hili lilichukua la mwanzo, angalia, liannaka taswilu rahimi, aliambiwa hivyo, hii ndio la mwanzo, liannaka taswilu rahimi wa tukri dhaif, kwa sababu tabia hizi mbili hizi Muhammad, Mungu hakufedheheshi. Taswilu.